Mambo ya kiroho haitaki mchezo. Tulisema mambo za kiroho, haleluya, ni mambo za makuhani, ni mambo za maaposto, haleluya, ni kazi ya mitume. Wacha nikuonyeshe kitu fulani hapa, haleluya, ndio mjue ya kwamba hatuhitaji kucheza na maisha yetu. Unajua kuna watu wanaishi kwa hii maisha ni kama wataishi milele. Anasema katika Jeremia, this is Jeremia 3:15, that and I will give you pastors according to my heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Wakati uko na shida ya kiroho, wacha kuenda kwa pasta. Haleluya. Wacha kuenda kwa mapasta na hizi ma titles mingi. Mambo za kiroho ni mambo za watu watatu. Haleluya. Kuna watu ambao wanaitwa apostle. Haleluya. Huyo ndio mtu mkuu wa anga ambaye atakuondolea madhabahu za kwenyu, akufungue na akufanye ukuwe mtu wa maana. Haleluya. Mambo ya kiroho ni mambo ya kuchukulia kwa njia ya uzito sana. Mimi nashangaa na mtu anasema, oh, huyo pastor alikuwa rafiki yangu. Oh, huyo prophet alikuwa rafiki yangu. Oh, hiyo kanisa nimekaa miaka yangu yote. Angalia, hii sio maneno ya kuenda kwa sijui mtu anaitwa pastor. Hii sio mambo ya kuenda kwa mtu anaitwa evangelist. Hii sio mambo ya bishop. Hii sio mambo ya hao watu wanaitwa sijui teacher. Sijui mwingine unasikia anaitwa elder, mwingine reverend, sijui mwingine anaitwa father, sijui mwingine anaitwa hiyo majina hizo ma archbishop, sijui mwingine anaitwa cardinal. Eh? Mambo ya kiroho ni mambo za mtu ambaye anaitwa apostle na mtu ambaye anaitwa prophet. Haleluya. Angalia vile anasema hapa, maandiko matakatifu mazuri sana. Haleluya. Anasema haleluya katika Wakorintho wa kwanza, haleluya, 12:4-6. Haleluya. Anasema haleluya that there are different kinds of gift, but the same Spirit contributes them. There are different kinds of service, but the same Lord. Haleluya. Sisi ni makuhani wa Mungu aliye hai, Mungu mkuu. Haleluya. Unaona? Lakini sasa tuko na vipawa tofauti. Kuna ule ambaye ameitwa kuhubiri. Sasa we ukiwa na mashida zako za nyumbani, alafu kuliko uende ufanye ibada katika madhabahu matakatifu, uende ung'olewe hiyo, itolewe hiyo na uwekewe hiyo, wewe unakimbia kwa pasta ati kwa sababu huyo pasta amekuwa. Mwingine aliniambia ati nimekuwa nikikaa huko kwa sababu nilizaliwa nikiwa huko na huko ndio nimekuwa nikienda na huko ndio nimejua. Mwingine anasema hapana, unajua mimi ni rafiki ya huyo pasta, hata tunajuana naye sana. Kwa nini tunaishi ni kama tutaishi milele? Umejua hii maisha inafaa ikuje na plan. Now, nilikuwa nauliza mtu swali, kwa nini unaenda kanisani? Unaenda kanisa kufanya nini? Because kwa hii maisha lazima ukuwe na hesabu. Unajiangalia kwanza, unaangalia kuhusu madhabahu yako, unaangalia kuhusu afya yako, unaangalia kuhusu makusudi yako ya maisha. Haleluya.